Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mama Dangote pamoja na wijukuu zake Bwana Tiffah pamoja na Nilani Wasauzi hawa.
Mama Simba Nila Wasauzi hao.
Sasa jana bwana usiku tuweza kuwaletea story kuhusiana na issue nzima ya Zari kuonekana kumjibu Mwijaku baada ya Mwijaku kuwa amezungumza kwamba Davido bwana yeye alitoa gari aina ya Range Rover kwa siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake ambaye alikuwa anatimiza miaka 5.
Yeah. Yep. Okay.
Dunia yote ikashangaa bwana. Da, bwana Davido bwana hongera bwana.
Anatoa ndinga kwa mtoto mdogo hivyo.
Toa ndinga kwa mtoto wa miaka 5. Safi sana. Unaona hizo ndo ukubwa wa hela.
Okay.
Sasa Mwijaku akasema kwamba kuna wasanii wengine hapa Tanzania ni wapumbavu kweli kweli. Wanatoa midoli za Range Rover kwa watoto, alafu anasema wao ni wasanii wakubwa duniani.
Kwa watoto wao. Okay. Sawa sawa.
Au ni wasanii wakubwa Afrika.
Afrika.
Unaona kwao anasema kwamba Mwijaku akasema kwamba msanii mkubwa ni Davido pamoja na Harmonize kwa sababu wao ndo wanatoa vitu vya thamani kwa watu.
Kwa watu wao.
Lakini Diamond yeye hata akitoa ni magari anakopa.
Yale magari ambayo tunaona anapofanya kazi wake ni ya mkopo, maana yake sio OG.
Ni ya mkopo.
Kwani Harmonize ashagatoa mazawadi ya mandinga?
Sio je.
Wakina Ibra aliwapa kuna kipindi fulani aliwapaga kina Ibra afu akampa na Kajala.
Yeah.
Kwa hiyo na ndio kwa hiyo maana yake yenyewe sio ya kukopa. Lakini watu walisema kwamba na watatu.
Alimpa Ibra akampa Country Wizzy na Kajala.
Kwa hiyo lakini watu wasema kwamba na ile Harmonize ile gari alikopa sijui wapi huko. Sasa kina Juma Lokole alikuwa anasema kwamba gari yenyewe kakopa milioni 10.
Ile ya Kajala.
Ile aliyompa Kajala yeye. Kwa maana yake na yeye sasa Mwijaku akasema kwamba na yeye bosi wako na yeye alikopa.
Sasa bwana, kitu ambacho amekifanya Mama Dangote hapa, ameposti video hapa, hebu tuangalie hapo. So kama ambavyo umetoka kuangalia video, unaiona hapo Range Rover ya Zari kwa nyuma.
Zari. Okay.
Alafu Mama Dangote hakuja kuandika chochote hapa. Naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Ya sawa kwamba ujukuu halali wa Mama Dangote, mimi nawapenda mno, kwa sababu kwamba yani huyu mtoto kwamba yani hutu tutoto tunakula maisha balaa, labda tutakuja kuwa na stress za mapenzi tu, lakini sio maisha walai.
Da. Of course. Yuko sahihi kwamba labda waje wateswe na stress ya mapenzi, lakini masuala ya maisha kwamba mtoto, unajua kuna watoto wengine ambao unakuwa na unafika paka mtu mzima, yani bado maisha yanakusumbua na kupiga, yani huna furaha na maisha.
Kweli. Kweli.
Kwa maana yake watoto labda waje waanze kuteswa na mapenzi, yani waanze kulizwa na mapenzi, lakini kulia si nini nimekoswa. Mtoto kama yule anakuwa unajua kuendesha, hata kama anaendesha mamidoli hizo toy za magari, ndio mazoea ya gari hayo. Kwa hata kama akija kupewa hapa endesha, ashaweza kuendesha endesha midoli midoli yake yale, anaweza. Sisi tunaweza kutengeneza yale unakata mandala huku nini, unaweka mbao hapo, unaweka na kimti, unakuwa unasukuma wewe mwenyewe. Ile sio gari. Maisha ndio maisha yetu sisi yale. Tumekuwa katika mazingira hayo. Lakini anakuwa anaingia sasa na drive, unaona sasa Tiffah ananyonga, anarudi nyuma reverse, ana drive anaenda mbele tena. Maana yake ni ndinga ile. Ndinga hiyo. Wakina Mwijaku na yeye itabidi sasa anunulie watoto wake matoi hayo.
Huyu mwingine anasema kwamba kweli tena mai wangu, kwa sababu kwamba anasema kwamba wanavuna kile mama na baba yao walipitia wakiwa wadogo kitambo, wafike hapo. Anasema kwamba na kuwaweka watoto wao vizuri na ndio wafike hapo.
Kwamba usizani maisha yaliyokuwa kwamba usizani maisha yalikuwa ni mteremko. Wachana na watoto wa enjoy maisha yao. Na anasema kwamba watatanua mpaka kizazi chao cha tano. Anasema think big, wacha kuona tu nchi moja za hizi mishe. Hivyo muelewa huyu?
Mimi nimeelewa mwanzoni kwamba wanatanua wazazi wao walikitafuta kwa muda mrefu.
Wanavuna kile ambacho mama na baba yao walipitia wakiwa wadogo kitambo.
Sasa tena nikajua wamekitafuta labda.
Anasema walivuna kile mama na baba yao walipitia wadogo kitambo, wafike hapo.
Haya, hapo ndo mimi nikajua kwamba wazazi baba na mama walitafuta, lakini sio Kiswahili.
Hiki ni Kiswahili. Unajua kuna mtu anaweza kuandika maneno ya Kiswahili lakini anasema wanavuna kile mama na baba yao walipitia wakiwa wadogo kitambo, wafike hapo na kuwaweka watoto wao vizuri, na ndio wafike hapo.
Haya, so wafike hapo na ndo ili waweke kuweka vizuri na ndo wafike hapo.
Huyu mwingine anasema kwamba da, wacha wapambane, kwamba wacha tupambane kutafuta pesa. Cha msingi ni pesa wazee.
Ya, kikubwa ni pesa kwa sababu hayo maisha huenda ZARI pia hakuyaishi utotoni, kwa sababu ZARI mwenyewe anakwambia maisha ya kipindi bado mdogo alikuwaga
Sasa kule ambako kijijini kwao walipoenda akatuonesha na picha kule
kule, yani hawezi kupata kabisa na kule hamna kabisa. Hata baskeli ni uone kwa ni mgogoro kipindi hicho anakuwa ZARI.
unaweza ukasema umekulia town ndugu yangu.
Ya, kabisa. Eh? Mjini. Kwa kina Mondi ndo lakini wako
Umepitia mengi lakini unakuta ZARI maisha ambayo umeishi utotoni ilikuwa ni ya furaha.
inakuwa ni tofauti. Kwa maana yake inabidi sasa tuseme kwamba tujifunze kupitia watu waliofanikiwa. Kama walitoka chini mpaka leo hii wanaweza kuwa watoto wao wanaishi maisha fulani.
Hata utafanikiwa.
Huenda hata pia unacheki, mimi nahisi kabisa mpaka hata kama kina marehemu Ivan alikuwa na pesa, zile kama hata watoto wale wengine wamepitia maisha haya kama wanaishi Tiffah na Nillan. Wale watoto wao wale wanaweza kama wamekula na bata hivyo za utotoni hivi kama wakina Tiffah wanavyo drive ni nini?
Na wale watoto wa ZARI na Ivan hawajapitia burudani kama za Tiffah na Nillan.
Ndio hivyo kwa maana yake hawa kidogo ZARI mwenyewe anaona kabisa utofauti kwamba Mondi ameonyesha utofauti kwa watoto wake.
Si ndio bana, hata tunasema kwamba bata ambazo yani manali promotion ambayo amewekewa Zuchu tofauti na mwaka 2015 ya Harmonize.
Yep. Ya huku nyuma wakina Harmonize, wakina Mbosso, wakina Rayvanny.
Lava Lava.
Kwa Mbosso na nili Zuchu akapanda zaidi.
Maisha yabadilika. Sasa hivi ni wakati mwingine.
Kwa akija mtu mwingine anashangaa anapewa promotion kubwa sana kuliko maelezo. Kwa hiyo hapo wakina Tiffah wana enjoy, wana drive, wanafanyeje? ZARI mwenyewe kuta maisha asema sawa, ni maisha ambayo nilikuwa naonaga labda kwenye movie, mimi pia naona watoto wa mastar wanakuwa wana drive vitu kama hivi nini. Sasa leo hii watoto wangu ndo wanafanya. Unaona, kwa sababu tu uwepo wa baba wao.
So hapa usiwe, jamani, tusiwe kama Stamina. Stamina anatuambia kwamba mtoto sijui wa Bakhresa, sijui bora kwamba bora usingemtongoza mama, ningezaliwa angeenda kuolewa hata na Bakhresa.
Ningezaliwa
Unaona, kwa maana yake usitamani kwamba ningezaliwa kwenye familia fulani eti ndo ningetoboa.
Vitu imani za unakuwa maisha ningekuwa hivi. Kwa maana yake unakuta ungezaliwa kule angekuwa yule jamaa angekuwa maskini. Afu huyu hapa ambao yani unajua dunia bana ni ajabu sana. Kwa maisha bwana ningezaliwa na Bill Gates. Kwa Bill Gates angekuwa tu ni Mtanzania afu yuko choka hana hela.
Alafu babako aliyekuzaa unakuwa don.
Ambaye angekuwa kule Marekani ndo tunakuwa tunasema fulani yule mzee fulani yule tajiri mkubwa sana duniani. Kwa ndo maisha yalivyo. Kwa uliposhukuru.
Yeah.
Kwa na sisi kwa nafasi yetu inabidi tushukuru hivyo. Wakina Tiffah wana enjoy maisha.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.